Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Karibuni watangazaji wote wa kasri yetu. Karibuni watangazaji wote wa kilima chetu. So, nipende kuwashukuru kwa ujio wenu, maana haikuwa rahisi. Ni kitu ambacho labda kwenu ilikuwa ni surprise, maana aliko ilitolewa jana na leo mmeitikia. Kuonesha kwamba nyinyi ni waadilifu na mmeniheshimu au mmeliheshimu ile nililolifanya kwa kiasi. Nimewaita hapa au nia na madhumuni yenyewe kuwepo hapa ni kuja kuitambulisha albamu ya FP Gospel inayoandaliwa hivi soon, ambayo hiyo albamu ya FP Gospel ina nyimbo 7. Kwenye nyimbo hizo 7 kuna featuring 3 na nyimbo za msanii wetu ni 4. Kwa nyimbo 7, wimbo wa kwanza ni Mimi ni Shujaa, ambayo hiyo ni featuring ya msanii wetu Flower Amos na Feti Kibebe. Kuna wimbo wa pili ambao ni Asante, ni wa Flower mwenyewe. Kuna wimbo wa tatu ambao ni Okovu. Wimbo wa Okovu pia ni featuring ya Flower Amos na Paul Bugat. Na kuna wimbo wa Loondo, huo hapo umeenda kwa lugha ya Kibembe, ambao ni wimbo wa Flower mwenyewe. Pia kuna wimbo mwingine wa Flower ambaye ameimba mwenyewe, unasema kwamba hakuna kama wewe. Pia hiyo ni featuring ya Flower na msanii mwingine Mary. So huyu Mary hajatambulika sana, ila tumefanya naye featuring. Pia kuna wimbo ambao ulienda kwa Sifa, ni wa Flower mwenyewe. Nipende kuwashukuru kwa kuwa mmeitikia wito na mmekuja kuyasikia haya ninayotaka kuwaonesha leo. Kwanza nianze na ufumbuzi. Kundi letu la AFP Gospel ni kundi ambalo ni changa sana. Limeanza tu suni, bado lina miezi 3, lakini limebeba kitu kizito kama hiki hapa. FP Gospel ilianza na wasanii wawili, lakini kuna changamoto, ni madada. Kuna mmoja alibahatika akaona hapana, siwezi kuendelea na kazi ya sanaa, huyo akawa amejitoa, sasa hivi ni mwanandoa. FP Gospel ikabaki na msanii mmoja. Lakini pia tumekuja kukaa chini tukaona sisi kama tunataka kufanya kitu kikubwa na nia na madhumuni ni kutangaza Injili au ni kuinua vipaji vya wasanii wetu, kwa nini tusisajili wasanii wengine? Kwenye hii conference tukaona tuwatambulishe na msanii mwingine mpya wa FP Gospel ambaye tutamsogeza tu hivi karibuni, mtamuona. Na tulitaka tuwajuze kwamba FP Gospel ni kundi ambalo bado liko chini. Support yenu kwetu sisi itakuwa ni muhimu, mtatutoa hapa na kutufanya tuwe kama wengine. Maana naamini kupitia media ndio sisi tunaonekana na tunakuwa kitu kikubwa. So niseme kwa watangazaji wangu, hiki ndio kilinifanya mimi niwaite mahali hapa. Kwa maswali mnaweza mkakaribishwa. Karibuni.
Kwenye album hapa tumesikia kuna msanii kama sijakosea anaitwa Follow Bugatti.
Ndio.
Kwa nini kwenye issue nzima ya gospel na Follow Bugatti ni mtu ambaye tumemzoea kwenye nyimbo hizi za kidunia, kwa nini mmemshirikisha moja kwa moja kwenye gospel?
Okay. Nijibu kwa kusema kwamba Injili haiji kwa walokole na Injili haiji kwa wale ambao wameshamjua tayari. Na kama tumefanya na Follow, hiyo ni wimbo ambayo inaenda kwa wokovu. Huo wimbo unabeba tuseme unabeba ujumbe kwa Follow, yaani wa kutaka kumuhimiza au tunataka tuhubiri kidogo kwake yeye, ndio maana tumeona tumshirikishe. Tulikuwa na idea ya kusema kwamba tutafanya na nani au tumwambie nani, tukaona twende kwake na akatukubalia.
Leo unaweza kutuambia wewe ni nani? Sababu jina lako limevuma sana hapo, amelitaja sana.
Mimi kwa majina ndo kama hivyo, mimi naitwa Flower Amos, mwimbaji wa gospel au kwa lugha nyingine naweza nikasema mimi ni mwimbaji wa injili ya hapa kwetu. Sisi tunajitaga injili ya nyumbani. Kwa hiyo mimi nilifanya yangu tu.
Right. Kilichofuatia hapa ni albamu ambayo itapostiwa. Tunataka tufahamu kuwa official labda itakuwa lini. Maana ndio kitu hususan ambacho kimetuleta hapa.
Okay, albamu yetu tutaanza na wimbo mmoja mmoja baada ya wiki, lakini tunaanza kwa wiki hii hapa Ijumaa saa 3 usiku tutakuwa tumeachia ngoma moja, na wiki kesho tena ikifika Ijumaa tunaachia ngoma nyingine.
Labda kwa nini mmeamua kupangilia mfumo wa kuanza kuachia ngoma moja moja ikiwa ni albamu?
Kwa kuwa tumeamua hivyo kufuatana labda channel yetu kwanza bado ndogo, na hivyo hivyo bado watazamaji wetu ni wachache sana. Kwa hiyo tunaamini tukiachia moja baadaye nyingine, naamini kuna vitu tutatuongezea sana kwenye channel.
Na kwa nini iitwe albamu na wakati style ya kuposti ni tofauti na albamu unavyopostiwa?
Shida haina utofauti wowote, bali albamu kila mwandaji ndo aga anaamua atafanyaje. Kwa tunaamini kuna wengine wanaachia albamu zote leo, nyimbo zote, lakini video akashuti mwakani na akaanza kuachia video moja moja. Kwa hiyo inategemeana na bajeti yake imekaaje. Kwa hiyo si bajeti yetu imekaa hivyo, ndio maana tumeona tufanye hivyo.
Wiki baada ya wiki. Kwa wiki hii tunaanza na nyimbo gani labda?
Kwa wiki hapa tunaanza na Flower featuring Feti Shujaa, ndio tutaanza nayo.
Yeah. Na kwa nini ianze Flower featuring Fetish?
Kwa kuwa ndio ipo namba 1.
Ujumbe mkubwa ambao umebebwa kwenye albamu au albamu imebeba ujumbe gani mkubwa?
Asante, ndio ujumbe wake. Kwa tumeanza vizuri at least mpaka hapa tulipo. Kwa hatuna budi kumshukuru Mungu.
Malengo ya FP Gospel inahusiana na upande wa gospel tu ama kuna vitu vingine ambavyo labda tunajibase navyo?
FP Gospel haipo tu kwenye gospel, bali hii hapa nisema ni taasisi. Muda si mrefu tutatambulisha wasanii wengine wa kidunia, tutatambulisha media, tutatambulisha vitega uchumi. Kwa hiyo vinakuja.
Kwa hiyo FP Gospel labda inaweza kuchukua msanii wa kidunia na inaitwa FP Gospel vile vile.
Asema tu itakaa kwenye mgongo wa FP Gospel, lakini yule msanii lazima awe na jina yake na tutengeneze jina nyingine.
Sawa, upande wa director, wewe ni moja kati pia ya waeneza injili, si ndio?
Naam. Ndio.
Vipi sasa kama kutatokea mtu wa nyimbo ya kidunia anatamani mtengenezee kazi yake, upo radhi kumtengenezea kazi ya kidunia?
Nipo radhi kwa kuwa mimi udirector ni kazi. Na huku nipo kazini, japokuwa mimi kwenye hii taasisi yani mimi ni mtu muhusika, lakini si tu kwa kuwa labda mimi nipo huko kwengine siwezi, hapana, popote naenda na nafanya kazi.
Kwa hiyo tuseme kwamba kueneza kwako injili huishii tu kwenye injili, bali hata kwenye dunia unaingia.
Yani mimi nasambaza na share niko.
Una share link.
Yani mimi kazi ni kushare tu upendo.
Bwana.
Tunajua kwamba kufanya kazi wadada au yani sehemu yenye wadada wawili au zaidi ya wawili huwa inakuwaga changamoto sana. Sijajua kuhusiana na Flower pamoja na msanii mwingine. Huwa yani kuna changamoto zozote ambazo unajua kwenye sehemu ambao wanafanya kazi wadada wawili kunakuwa na changamoto sana. Kwa labda mnaweza mkatuambia vipi kuhusiana na nyinyi?
Mimi naweza nikajibu kwa hapo, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nishawahi kufanya kazi na mwanamke mwingine. Mimi sinaga hayo mambo. Sema kazi yote ile huwaga inaenda na wawili ambao wamepatana. Kikubwa ni kupatana tu.
Zungumzia hapo kwenye FP Gospel. Najua ulisema kuwa kwamba walikuwa wasanii wawili, sijakosea.
Ndio.
Mmoja kapata bahati akaingia kwenye ndoa, lakini mwingine akabaki. Ukasema kuwa kuna utambulisho wa msanii mwingine mpya ambaye sasa hivi tunamtambulisha ni nani?
Okay, msanii mpya nikizani sio bubu, na msanii mpya labda mnaweza mkamwona mkashindwa kuelewa kwamba ni nani hapa. Msanii mpya mwenyewe ni huyo hapa. Anaweza akajitambulisha mwenyewe.
Mkaribishe, karibu.
Asante.
Sister, wewe ni kama nani kwenye labda kwenye kampuni ya FP Gospel?
Nani?
Wewe.
Mimi kwenye FP Gospel anafanya kazi kama mshauri, pia anafanya kazi kama tuseme fashionable.
Yeah. Right. Asante sana. Upande wa nyuma nimeona kuna vijana watatu ambao ni wa kiume. Nataka nifahamu kuwa labda ni akina nani labda kwenye upande wa FP Gospel.
Wa nyuma yangu hapo, hao ndio mabosi wetu.
Yeah. Wengine wamejificha, kwa nini wajificha?
Wanajua sababu zao wenyewe.
Eti tajiri, kwa nini umejificha?
Sema ni sehemu ndogo hapa.
Sehemu ndogo ya kukaa.
Eh?
Oh. Asante sana. Na pia kuna mojawapo collaboration ambayo umesema kuwa ulimshirikisha Feti Kidede. Kama sijakosea labda, na ukasema nyingine ulimshirikisha Follow Bugatti Kapolo Matete.
Ndio.
Ya why, kwa nini tumependa kufanya collaboration labda na wasanii wa upande wa Bongo Nyari?
Mimi hapo naweza nikajibu kwa sababu kama ambavyo mshauri wangu ameshajieleza hapo. Mimi nikipiga collab na Follow napeleka kitu kama injili. Yaani ni kama mfano mimi nakutana na mlevi naanza kumhubiria. Sasa kule kumhubiria hakuonekani na kila mtu. Ila nikikufanya kama kazi kule kumhubiria afu nikiweka kama wimbo inasababisha injili ifike kiurahisi yani. Yule ambaye anafanana na Follow ataona na ambaye afanana na mimi ataona. Ile pale ni kama kuhubiriana hivyo, ndio imekuwa kama hivyo.
Hivi ndugu zangu, mnaelewa, mnaamini kuwa Follow anaweza katuhubiria labda kwenye injili?
So hivyo, yani mimi ndo namuhubiria yeye.
Wewe ndo unamhubiria.
Yaani ukiusikia wimbo wenyewe ni kama vile niseme kama ni kubishana hivi, ila sio kubishana, ni kueleweshana. Kwa sababu kila mtu anautetea upande wake, ndio kama hivyo.
Yaani Follow aliimba ama alikuwa tu kwenye sehemu kwenye muziki wenu?
Aliimba.
Aliimba.
Yaani kila mtu anautetea upande wake. Mimi nautetea upande wangu na anautetea upande wake.
Sasa labda kwa uongozi hapo. FP Gospel na imani namna mlivyozungumza kwamba palikuwepo kuna waimbaji wawili.
Ndio.
Wote walikuwa wa kike.
Ndio.
Mmoja akatupa mkono wa kwaheri na maana aliolewa.
Ndio.
Hatimaye sasa hivi imekwenda kumtambulisha msanii mwingine ambaye ni wa kike. Hakuna namna ambayo umeona kwamba pengine tena anaweza akawatoka.
Acha nijibu. Sawa, acha nichukue nafasi ya kujibu mimi kama director. Si tunachukua watu sote tunaokota. Bali tunakaa nao chini, tunamwelekeza mtu kwa kuwa tunaamini sote tunabagua kuchukua watu. Sote kisa umeolewa tu tukakuchukua, hapana. Ila tunajua je, ukiwa umeolewa na kazi yetu sisi tutakuwa vitu viwili tofauti, kwa kuna majukumu ya nyumbani na kuna uimbaji. Kuna muda utahitajika huko kuna uimbaji, majukumu ya nyumbani yanakubana. Kwa hiyo ndo tunachukua mtu ambaye tunajua huyu hapa kwa muda ambao tutakaa nao hatakuwa na majukumu yote ambayo atakuwa anamsumbua.
Sawa, na imani FP Gospel imekuja kama bendi au lebo.
Ni lebo.
Ni lebo.
Sawa, kutokana na namna na imani kwamba zipo lebo nyingi ambazo zipo hapa nyumbani.
Ndio.
Kwa FP Gospel ina maana mwanzoni mlikutana na changamoto ya namna ambavyo kila target ya mshindani huwaga ni kushinda.
Ndio.
Ndio.
Kwa namna ambavyo mlikuwa mmepangilia kwamba twende tufike sehemu fulani, kuna namna mmoja kati ya watu ambao mlikuwa nao alienda kuwatoa, ina maana tayari aliwapa pengo.
Ndio.
Kama FP Gospel kuelekea swala hili ambalo mmekwenda kutangaza uzinduzi wa albamu yenu, malengo na mmejipanga vipi katika ile hali, kwa sababu muziki wa sasa hivi ni ushindani. Kama FP Gospel mmejipanga vipi katika ile hali ya kutetea na kusimama katika huduma yenu hapa kutangaza injili?
Kwa hapo mimi nijibu kwamba kwenye kazi ya kufanya hii tuseme injili hakuna ushindani na hatushindani na mtu, na hata tukisambaza kazi, hata tukiposti kazi, tunakuwa hatushindani na mtu. Tunajisimamia pale tunapoona hapa tunaweza, na hapo kama hatuwezi tuka force sana. Hapana. FP Gospel ni FP Gospel na gospel zingine zitabaki kuwa zenyewe, na hapa nilipo mimi nitafanya yale ninayoyajua mimi, na yale yatakayonishinda basi.
Na nataka niongee na Sister Swazi kama sijakosea. Right, nataka nifahamu vipi lifestyle yako ikoje? Umesoma, una mtoto, ushawahi kuingia kwenye ndoa ama vipi?
Hebu nijibu kwa machache. Kuhusu kusoma, nimesoma ila sikumaliza, na nimebahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Kuhusu ndoa niliwahi, ila sasa hivi sipo huko, nipo nyumbani. Yeah.
Kuhusu ndoa uliwahi? Yaani ushawahi kuingia kwenye msichana ukatoka? Sababisho labda la kutoka ni jamaa ya tu swali.
Changamoto tu za kifamilia, sema tu ndio hivyo.
Yeah, pia tusichukue muda.
Kama meneja, Kwa upande wa meneja umesema kwamba tayari kazi zipo, na maana audio zipo na video zipo.
Ndio.
Ndio.
Baadhi.
Lakini mnaanza kwa mfumo wa kupost kwanza audio.
Ndio.
Kipi mnachokitarget hapa kuliko kuanza tu na video moja kwa moja?
Tuna target kukuza nanili account yetu cha kwanza, kwa kuwa kama nilivyoanza mwanzo account yetu ni ndogo, tunahitaji iwe kubwa zaidi. Ndio tumeanza na mfumo wa kuposti audio, tutafuata video.
Okay, twende hapo hapo kwenye akaunti. Akaunti yako kwa mfano hawa mabinti wakitoka wote, akaunti itaendelea kufanya kazi ama?
Itaendelea kufanya kazi.
Nadhani maswali hadi hapo yameishia. Kwa meneja, tuambie mafans wako nini la kumalizia.
Da, mimi sina la kuongea, kwanza nishukuru sana kwa nyote ambao mmeshiriki hapa. Na pia ningeomba Mungu awabariki na zidi kutusapoti kazi zetu. Asante.
Niseme kwa TV zote ambazo ziko Kilimani hapa, asanteni sana kwa ushirika wenu, na pia niombe support yenu. Sisi ni wapya, ni watoto, tunaomba kubebwa na nyie, tunawategemea. Kuna saa 9 tunategemea media za hapa nyumbani.
Okay, swali la mwisho. Kama mtu akisikiliza hii album usiku akiwa amevunjika moyo kabisa, ni nyimbo gani unadhani utamgusa zaidi?
Mimi acha nijibu kwa sababu mimi ndo mwimbaji. Siku ambayo utakuwa tu huko poa, usikilize wimbo wa Asante, sikiliza wimbo wa Shujaa. Nafikiri utakutia moyo.
Right, tulikuwa na media za nyumbani kama zote. Mimi natoka toka pia.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.